Zaid ibn Haritha, naendelea inshallah. Zaid ibn Haritha alikuwa mtoto wa kupanga, na ikawa toka dakika ile baada ya kutangazia mbele za watu, hadhara watu kwamba Zaid ibni, ikawa Zaid ibn Muhammad. Hakuna mtu anayemwita kwa chochote ila Zaid ibn Muhammad. Abdullah ibn Umar anasema ma kunna nad'u Zaidan Zaid ibn Haritha illa Zaid ibn Muhammad hatta nazala qawlihi subhanahu wa ta'ala ud'uhum liabaihim. Kwa hivyo aya ya 5 yenye kusema ud'uhum liabaihim huwa aqsatu 'inda Allah fa in lam ta'lamu abaahum fa ikhwanukum fi ad-din wa mawalikum wa laysa 'alaykum junahun fima akhta'tum bihi walakin ma ta'ammadat qulubukum wa kana Allahu ghafuran rahima. Aya 5, ud'uhum liabaihim, waiteni kwa majina ya baba zao. Huwa jambo hilo mkifanya aqsatu inda Allah, ni jambo la uadilifu kuliko jambo lolote la uadilifu. Inda Allah, sio indakum. Nyie mmependa, mmeweza kubadilisha majina wazee wao mkawapachika majina yenu, au sivyo? Lakini inda Allah uadilifu hasa, kila mmoja anarudi pahala pake, huyu mtoto fulani, huyu mtoto fulani, ili haki zisije zikapotea. Na mambo haya yanakuja katika wiratha, katika urithi, katika urithi pale ndio inakuja, au kuja mtu akamoa kumbe ndugu yake au si ndugu yake, unaona. Kwa hivyo mambo kama haya yanawacha madhara mengi pindipo ikiwa linaendelea jambo hili la tabani adoption kama ilivyo, kwa sababu unawapa watu haki si zao na unawanyima watu haki zao, au sivyo? Kwa hivyo hii ud'uhum liabaihim huwa aqsatu inda Allah, hili ni jambo la uadilifu mkubwa kwa Mwenyezi Mungu, mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo si muhimu mbele yenu mnafikiria nini, lakini kwa Mwenyezi Mungu halitaki. Na iliposhuka tu aya hii pale pale ikaswitch jina from Zaid ibn Muhammad ila Zaid ibn Haritha, ikarudi tena jina la babake. Na kila aliyekuwa na mtu kabadilisha jina, wakarejesha jina la wazee wao kwa wenye kujua kujulikana. Fa in lam ta'lamu abaahum, pindipo hamujui baba zao, fa ikhwanukum fi dini, basi hawa ndugu zenu katika dini. Ya akhi fi islam, akhi fi islam unamuita, sio hata kama jina humjui unamuita akhi fi islam, au wa mawalikum, fulani maula fulani. Yani hili limetoka amri kwa aya hii kwamba kama mfano Salim alikuwa ibn Salim ibn Hudhaifa akiitwa, baada ya hapo akaitwa Salim Maula, alikuwa hajulikani babake, Salim Maula Abu Hudhaifa. Kwa hivyo hapa itakuwa kwamba kutokana na amri hii Mtume sallam akabadilisha, akarejesha jina lake Zaid ibn Haritha pale pale moto moto, hakuna kusubiri, angoja basi mpaka kesho. La, walaysa alaykum junahun mimma akhtatum bih, wala hamlaumiki pindipo kusema maneno mkakosea. Walakin ma taammadat qulubukum, yale ambayo nyoyo zenu zenye kunuia na kukusudia, hapo ndo mnapopata dhambi. Lakini kama amekosea si neno. Taban kwa nia, inama al-a'malu binniyat, amali kwa mujibu wa nia zenu. Wa kana Allahu ghafurur rahima, hata hivyo Mwenyezi Mungu mwingi wa maghfira na mwingi wa rehema. Sasa basi kauli hii kama alivyosema Abdullah ibn Umar kwamba kunna nad'u Zaid ibn Haritha, tukimwita nini? Tunamuita Zaid ibn Muhammad, hata nazala qawli subhanahu wa ta'ala ud'uhum liabaihim. Na ud'uhum liabaihim, naam, waite kwa majina ya baba zao. Na bila shaka ni sharafu kubwa, sharafu kubwa kwamba mtumwa aliyenunuliwa akawa mtumishi nyumbani akapewa jina la yule bwana wake. Wallahi hakuna sharafu zaidi kuliko hivi. Na ndio kwa maana tupokuja katika aya za mbele huko aya 26 na 27 ndio tupoeleza zaidi kuhusu habari ya Zaid ibn Haritha, sababu kuna mambo muhimu sana. Kuna nini hikma tashri'ia, Katika jambo la Zaid. Huyu Zaid ibn Haritha ni the only sahaba pekee katika masahaba wote, si Abu Bakar wala si Umar wala si Uthman wala si Ali wala si ashara mubashirina bil janna wala bashira wala si nani aliyetaja jina lake wazi kabisa kama Zaid ibn Haritha. Falamma qadha Zaidun minha wataran zawajnakaha likay la yakuna ala almu'minina harajun fi azwaji adiyaihim idha qadaw minhunna watara. Aya hizi tutasoma kwa urefu inshallah, kisa chote kuhusu Zaid ibn Haritha na yale mambo yaliyotokea kutokana na aya hizi, kuanzia ma kana limuminin wala muminatin idha qada Allahu rasulu amran an yakuna lahum alkhiyaratu ila akhir aya. Hii tutasoma baadaye, lakini wacha twende katika hatua hatua haya tuliyopata ya Zaid ibn Haritha kwa leo, kwamba alikuwa mtoto wa kupanga na ikabidi Mtume sallam arejeshe jina lake, na halafu akasisitiza Mwenyezi Mungu, ud'uuhum liabaihim huwa aqsatu inda Allah. Mwenyezi Mungu anatizama haki, kila haki ende kwa mtu wake. Wakati mwingine tunasema mama si lazima aliyekuzaa, asivyo, lakini aliyekulea pengine anaweza kuwa bora kuliko aliyekuzaa, tukatai. Lakini mama alikuwa ni mama, na kwanza akamtoa tumboni mwake kwa kushirikiana na babake. Basi baba na haki kwa mtoto yule, hata awe mbaya vipi kwa mwanawe, mama na haki kwa mtoto yule. Mama ni mama, baba ni baba. Baba wa uti wa mgongo wako, mtoto wako wa uti wa mgongo wako, basi baba haki zako za baba ziko pale pale. Na mtoto kama hajamthamini babake hasa akamthamini baba aliyemlea kwa sababu ya hali yake ilikuwa ngumu, basi kuthamini kule madhal babake hajampa haki inayopasa kupewa kama ni baba, basi huyo anafanya kosa kubwa sana. Kadhalika na mama, mama ni zaidi bado haki zake kuliko baba, kwa ajili ya udhaifu wake, kwa ajili ya tabu aliyochukua, kwa ajili ya kumzaa mtoto yule, kwa ajili sababu chungu zima. Kwa hivyo hapa tukija katika aya hii kwamba watu wanapoitana majina waite kwamba maula fulani, maula fulani, au akhi fi islam, ya ibn ammi. Unaweza kusema wakati mwingine haya majina kadha yametumika katika kuitana na watu ambao wale waliokuwa waliouzwa wakawa watumwa, lakini pia wapewe hadhi yao na heshima yao na sharafu yao kwa kutukuzwa kwa kuitwa kwa majina wazee wao. Haya, tukija katika aya ya 6, aya ya 6 inasema nini? An-nabiyyu awla bilmu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum wa ulul arhami ba'dhuhum awla bi ba'dhin fi kitabillah min almu'minina walmuhajirina illa an taf'alu ila awliyaikum ma'rufa kana dhalika fil kitabi mastura. An-nabiyyu awla bilmu'minin min anfusihim. Naam, an-nabiyyu awla bilmu'minina min anfusihim. Hili jambo la mwanzo tutakalizungumza kwa urefu inshallah. Na jambo la pili, wa azwajuhu ummahatuhum. Haya mambo mawili kidogo tutasita kuona namna gani Mwenyezi Mungu alivyomtukuza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika jumla za sifa zilizokuwa kubwa za Mtume, moja ni hii, nyingine wa innaka la ala khuluqin adhim, na nyingine wa rafa'na laka dhikrak, alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak, wadhuha wal-layli ma wadda'aka rabbuka ma qala inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika ma ta'akhkhara yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah.
Na nyingi na nyingi ayati za kuonesha utukufu wa Mtume saa sallam. Hii moja hapa, annabiyu aula bilmuminina min anfusihim. Annabii huyu Mtume Muhammad saa sallam ni bora zaidi, aula ni bora zaidi bilmuminina, kwa waumini. Nini alaka iwe baina ya mtume na waumini? Aula bilmuminina min anfusihim, kuliko hata nafsi zao, kuliko hata nafsi zao. Nilipokuja kisa cha Umar Khattab, akaambiwa na Mtume saa salam, lazima unipende mie kuliko chochote kile. Ha? Ya Umar, ala kuliko mie ya Rasulullah, nakupenda kuliko mali yangu, nakupenda kuliko watoto wangu, nakupenda kila kitu, lakini nafsi kidogo kuliko nafsi yangu, la nafsi yangu naipenda zaidi. Akaambia basi hujaamini ila kuliko nafsi yako, ni nafsi yangu na kidogo, basi hujaamini bado. Baadaye akafikiri akafikiri, akaja akaambia, ya Rasulullah, sasa hivi nakupenda kuliko watoto wangu, kuliko mali yangu na kuliko nafsi yangu. Alana alana ya Umar, sasa kweli imani yako imetimia, iktamala imanuka, imani yako imetimia. Na kama hujaweka kwamba nafsi ya Mtume saa sallam bora kuliko nafsi yangu, na hili jambo amelionyesha practically, amali hasa katika vita vya Uhud, namna gani walipokuwa wana Makureshi walikuwa wanateka kwa nguvu, baada ya kurejea tena wakapiga kwa nguvu mpaka Mtume saa salam katika mstari wa mbele, lakini masahaba wakamzunguka Mtume saa salam, alipigwa mpaka ile chuma cha kofia yake ikaingia katika taya huko ndani. Akaja Abu Ubaida akavuta kwa meno yake mpaka meno akadondoka, akapigwa Mtume saa salam, lakini hapo wamemwahi mbio na kumlinda. Mwanamke Bibi Nasiba al-Ansaria alikuwa akiwatia watu akiwafuta damu na akiwatizama kama ni nasi, alikuwa kwa walioathirika katika vita wa Uhud. Na Bibi Nasiba alipoona vile, kawacha katupa kila kitu mambo ya damu, akachukua upanga na yeye akakaa na mkinga Mtume sasa, akienda kulia akienda kushoto. Maltafaitu yaminan wala shimalan illa waraituha tuqatilu duni, ma iltafaltu yaminan wala shimalan illa raaituha tuqatilu duni, sijageuka kulia au kushoto ila namwona huyu Bibi Nasiba anapigana kwa ajili yangu, namna walivyomzinga ili nini asipigwe na makafiri, mpaka mwisho alishindwa wote, anayepigwa mmoja kafa pale pale, kapigwa kapigwa, lakini la ila Mtume. Hii ndio dalili ya kuonesha kwamba walimpenda Mtume kuliko hata nafsi zao. Pote mbali minife. Anakuja Bibi Khansa baada ya vita, anaulizwa, uliuliza habari ya watoto wako wani walikwenda vitani? Nauliza, madha faala birrasul, vipi Mtume sasa?